Vipi? Uko poa? Eh? Umepata wani ya ngapi ndugu yangu?
Ya sita.
Wani ya sita. Kwa kunidanganya matokeo mwewe utapiga simu shule. Mimi sio mjinga kama unavyofikia.
Piga.
Ndoto yako ni kuwa nani ndugu yangu?
Pilot.
Eh?
Pilot.
Anajua bei ya pilot huyu. Unaletea ujinga. Utakuwa mwalimu, fundisha hapa, ni chuo cha walimu ni bure. Pilot, nimeulizia ada. Pilot mdogo wangu nimeulizia ada. Dola 70,000, dola 100,000. Labda kama Diamond atanisaidia, lakini hivi hivi utasoma hapa ualimu kama Oscar. Oscar alisoma ualimu. Ukiwa na 700,000 unamaliza chuo. Siwezi hata UD sikupeleki mdogo wangu. Sitaki. Nataka nikwambie, badilisha hiyo ndoto. Badilisha ndoto kwa sababu ni ndoto ambayo unaota ambayo haiwezi kukamilika. Kalia unaota eti nitakuwa pilot, umuendeshe nani? Kaa kule na mwanya wako kama mlango wa njiwa. Huwa ananiletea stress sana huyu. Kila nikimuuliza jibu lake ni hilo hilo, ubadilishwe. Tangu yuko la nne nitakuwa pilot. Una baba yako anafanya kazi gani? Baba yako ni chawa. Unajua hana akili. Ukiendelea na hiyo ndoto na kuachisha shule. Tuone utakuwaje pilot hujasoma. Acha ujinga. Mama Ruby. Eh, unasikia huyo? Na wewe ndio mmekaa mnashauriana hapa. Mwambie babako wewe pilot anapata hela nyingi anacheza kamari. Sitaki. Nishakwambia ndugu yangu. All in all, we are good. Ni familia yangu, ndio mtoto wangu wa kwanza. Mungu alimsaidia. Kuna siku moja eti nikanipigia kibezi. Mzee, itabidi nianze kuchukua percent kwa sababu unaitwa Baba Levo, kuna jina langu. Sasa hivi naitwa Baba Ruby. Mjinga mkubwa. Unaona kama vile mikao utazeze. Mke wangu aitwe Mama Ruby, mimi niitwe Baba Levo, vinaenda naje? Nahamia kwa mtoto mdogo na mtoto mwingine wa mwisho anaitwa Platinum, au nijiite Baba Platinum. Niwe baba yake na Diamond. Nijigeuze. Nikipata hela najiita Baba Platinum. Diamond sasa, wewe si ulikuwa unasema ni mimi ni mtoto wangu mimi? Ah, nasema sasa hivi nina hela. Mimi ndo baba yako. Unamgeuka, unajua ukishapata hela. Okay. Anayefuata hapa kwenye stage kwa mara nyingine tulisema leo hapa tunataka tuwaonyeshe watu kwamba sisi stage ya kuchekesha tunaweza tukaichekesha mpaka saa 9. Wanasemaga watu wakifika saa 7 hawacheki tena. Hapa mpaka saa 9 kicheko kitakuwa kiko level ya juu vile vile. Hili ni jukwaa kubwa la 7 Comedy. Mwezi wa kwanza tunawaletea show. Baada ya unalipa ada, ukimaliza kulipa ada unakuja kwenye show. Show inaitwa January, January. Hapa hapa Mlimani City hatuhami. CRDB wapo, Alkachako. Alkachako unajua mkao. Tutakuja kuelezea hapo kuhusu mkao Alkachako. Alkachako wapo, Magic Builders, Coditech, mahela yapo. Beka huyo hapo na mke wake. Mpaka nihakikishe amjengi. Hela zote nikajenge mimi. Kwenye stage kwa mara nyingine, baba mwenye genge lake Asa Bye mpumbavu. Hivi Kitenge alipokuwa bosi kweli Wasafi wangeweza kunibrandi mimi wakamwacha Kitenge? So kivyovyote vile nilimzidi Kitenge kura, nikapata ili kombe. Tuzo zinazofuata wadhamini, moja kati ya partner wakawa ni Crown FM ya Alikiba. Na mheshimu sana Alikiba, ni mpambanaji mpaka amekuwa na yeye na redio yake. Kwa Alikiba Mwijaku anafanya kazi pale. Kwenye hizo tuzo aliyekuwa MC ni Kikeke. Si mnajua Kikeke, unajua Kitenge Kikeke kwa MC hawa. Kikeke ni mtangazaji senior, tunamjua Tanzania hapa na ana kipindi chake pale Crown FM kinaitwa Jahazi sio ya Kikeke sio nini, Hekalu sio la Kikeke. Very nice. Kasi la Kikeke. Very nice. Kikeke akanitangaza Baba Levo bingwa, na kwenye shindano hilo alikuwepo tena kichwa mviringo. I'm the best. Mimi namba moja bana. Sio bana. So na Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ananijalia. Kuna mtu mmoja ananiambia, Baba Levo, yani ungefanikiwa kufika form 1 ungeenda mbali sana. Wapi? Form 6 eh? Muona wako. Mimi najenga gorofa, wenyewe wanajenga kichwa kwanza. So I'm so happy na nashukuru sana kwa ujio wenu, na nadhani mpiga picha, kabla sijaendelea chochote, nilikuwa nataka nipate picha watu wote wakinyanyua mkono ili tuwatishie watu kwamba kuna full house. Panda hapa tumeruhusiwa. Jamani, hii ni picha ambayo inakuwa kwenye kumbukumbu kwamba Baba Levo alijaza, hakuna pa kukanyaga. Naomba nipate taa ambazo zitamulika kote. Naomba tunyanyue tu mkono, tupunge kushoto. Naomba jamani, naomba sana. Nyanyua mkono wote mpaka kule mwisho, mpaka mwisho. Haya, tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Yes! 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 Thank you, thank you very much. Thank you very much. Okay, DJ. Sasa ninayemwita hapa ni msanii ambaye alinipokea Dar es Salaam mara ya pili, lakini anang'ang'aniaga ni mara ya kwanza. Jamani, nilishakujaga. Hii ndio mara ya kwanza. Piga kelele kwa Linex Sunday Mjena! Thank you very much. Linex DJ. Bana. Linex alinipokea Dar es Salaam kwa mara ya pili. Nilikuja Dar, maisha yakanishinda. Ila kitu pekee nilichojifunza mara ya kwanza ni kwamba Dar es Salaam kula ni rahisi, lakini kulala ndio shida. Kula unaweza kutoka chips za huyo, chips za huyo, chips za huyo, umeshiba. Unalala wapi? Kwa hiyo Linex mara ya pili nilivyorudi akaniambia, mwanangu, sio na shaka, ipo sehemu fresh na kila kitu. Nilikutana naye Mwenge, kila kitu kiko fresh na kila kitu. Wewe wenzetu pale utaweka mbavu kwa muda kadhaa, wakati unajitafuta, and then baada ya hapo utaendelea na maisha yako. Nikasema mwanangu kumbe kashajipata Dar es Salaam. Nilipofika pale kumbe sio kwake. Tumeenda kujirundika kwa watu. Lakini ni upendo, eh? Eti ni upendo. Mtu ameona mwanangu bora tujirundike hapa hapa. Au sio bana? So tukaenda kwa mshikaji mmoja anaitwa Mudi, msafi sana. Sasa yeye Mudi ni msafi sana, akakutana mimi na Linex ni wachafu mno. Kuna muda alikuwa nawaza mfukuze nani, Linex wa zamani au mimi mpya? Ikabidi nijiamue. Kuna siku moja tu, yani ilibidi nijiamue mwenyewe, nikasema viongozi, mmenisaidia vya kutosha, niache nikaendelee na maisha yangu ya kuzurura. Nikaenda nakaa kwenye guest gate za hapa Sinza, nikaa siku tatu. Baada ya wiki unawaachia nguo, unaijua hiyo? Narudi sasa hivi, unaenda kutafuta hela ili uje uwalipe. Ukipata hela ili uje uwalipe, unakuta wale madogo wale wanakaa wafanyakazi wa reception wamevaa nguo zako. Bro, tulijua urudi. So ni maisha, na namshukuru sana mwanangu ananisupport, amekuja hapa kunisupport, we are so happy. Na hii ni show ya uchekeshaji. Naomba mniruhusu kwa mara ya kwanza nimlete hapa mchekeshaji wa kwanza. Kabla sijalifanya hilo, natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kampuni ya Coditech. Coditech kazi yao kubwa ni kuuza vifaa vya ndani, lakini na vifaa vya kielektroniki. Tunajua mnataka pressure cooker, mnataka nini, subwoofer, mnataka mafriji na kila kitu. So show iliyopita Coditech waliahidi hapa kwamba watampa zawadi msanii mmoja ambaye haoni, maskini ya Mungu, ni kipofu lakini anaimba sana. Naomba huyo msanii awe tayari. Baada ya mchekeshaji wa kwanza, Coditech watamkabidhi zawadi zake. Walisema watampa friji pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya kupikia yeye na mke wake. So Coditech ni moja kati ya wadhamini ambao wamenishika mkono, na this time wana punguzo la bidhaa zao kwa sababu ya sikukuu. Ukitaka kifaa ambacho kitadumu jikoni kwako, kifaa ambacho DJ weka pause.
DJ, ukipiga wimbo wote ambao natakiwa nicheze na kupunguzia hela, napunguza kwenye hela za bosi wako. Na nichezesha na nimekulipa. Bwana anaitwa Conqueror. Ni mmoja kati ya wachekeshaji ambao mimi nawapenda sana kwa sababu mimi napenda mchekeshaji storyteller. Napenda mtu ambaye anapiga story ambazo tunaishi katika maisha yetu. So I'm so happy. Naamini vijana wangu mtakuwa mmemwandaa yule mlemavu wa macho. Yule mlemavu wa macho kama mnaweza mkamleta hapa ili tu haraka haraka Koditech waweze kumkabidhi zawadi yake. Yeah. Yuko na mke wake bana. Makofi kwao bana. Mama mpitisha hapa.